Yes bwana, tuko uwanja wa Benjamin Mkapa, katika uwanja hapa wa pembeni, uwanja wa Uhuru, na lengo la kuja hapa ni kushuhudia mbininge mbininge ambazo zitakuwa zinaendelea hapa kunako majira ya saa 10, Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union wana Mangushi. Niko na mashabiki wa Coastal Union. E bwana, inakuwaje kwanza?
Shwari kabisa, niambie mzee.
Fresh.
Kama kawaida.
Mbona umepoa sana?
Ah, sijapoa.
Eh?
Sijapoa hata kidogo. Na siwezi kupoa.
Naona ndugu leo mnacheza.
Sio ndugu, hatuna udugu na Simba.
Jezi sawa, rangi sawa.
Hiyo ni rangi tu. Kwa Simba ana udugu na Manchester.
Eh?
Simba ana udugu na Manchester.
Kila shabiki wa Simba ni lazima ashabikie Manchester.
Ah, hiyo umesema wewe, sio kweli. Haipo hivyo kwenye kitabu.
Wewe unashabikia Manchester?
Kwani wameandika hivyo? Eh?
Eh bwana, kwanza kuelekea kwenye game ya leo. Coast mnaonekana mmekuja kivingine, yani huku nje ya uwanja ukawa mnajiamini sana.
Kwanza Coast wana tajiri mpya. Coast tuna uwanja sasa hivi. Sijui umeelewa eh? Alafu Coast leo tumekuja kumsalimia Bwana Yakubu.
Ule Mkwakwani mhutumii tena?
Umeelewa? Tutatumia, tunajenga uwanja wetu. Ule Mkwakwani unaitwa CCM Mkwakwani. Ni uwanja wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Sijui umeelewa. Sasa hivi Coast inakuja kivingine. Sijui umeelewa. Mzamini kapanda ndege kenda kasaini mkataba Tanga. Mikataba yote sijui ukisikia nani anasaini mkataba na kuja kusaini Dar es Salaam. Sisi tumemwambia njoo usaini nyumbani.
Eh bwana, kabla ya hii mechi, hii mechi unajua ilikuwa inatakiwa icheze huko wiki hizi zilizopita huko.
Sawa, ndio.
Simba wakaomba hii mechi mcheze, lakini mkasema bwana hatutaki.
Kwani sisi ndo tunakataa tunakubali? Si kuna bodi ya ligi. Walimuomba nani?
Lakini si mlipewa pendekezo?
Walimuomba nani?
Mlipewa pendekezo
Pendekezo la
Simba waombe nyinyi mkasema kwamba wachezaji wote Mkasema kwamba
Simba walituomba. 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 Simba walituomba.
Ilitoka hiyo taarifa.
Ilitoka taarifa, je, walituomba?
Kuna taarifa ilitoka lakini.
Sasa walituomba. Taarifa inatakiwa ije official. Imekuja ofisini, katibu kaisaini, bwana kapokea, bwana nimepokea taarifa hii, kuna hii. Haikuja taarifa hiyo.
Taarifa bwana ilitoka, wanasema kwamba
Sisi tulikuwa tunajua bwana mechi imesogezwa mbele. Mechi ilikuwa haijapangwa tarehe. Ilipangwa ikaambiwa bwana itapangiwa muda kutokana na jamaa anaenda kwenye mechi zake za kufungwa kimataifa.
Bwana Coast kila akikutana na Simba lazima achezee 7 8.
Mara wewe unajua historia ya mpira. Kwanza tunazungumzia yaliyokuwepo au yaliyopita au yajayo.
Nazungumzia ya sasa hivi.
Ya sasa hivi basi, ya sasa hivi ni mechi ambayo itachezwa saa 10 baina ya Simba na Coast.
Lakini hamna story mzuri kwa mkikutana na Simba.
Story nzuri ya vipi? Yani unataka wewe?
Matokeo dakika 90.
Yapo. Game ya mwisho ya Coast na Simba ilikuwaje?
Mimi sikumbuki.
Kama una kumbukumbu.
Mimi sikumbuki.
Basi Basi vuta kumbukumbu.
Wewe nikumbushe. Mimi nikumbushe kwanza.
Vuta kumbukumbu. Ulikuwa ni uwanja huu ulikuwaje, ngapi ngapi?
Nikumbushe kwanza.
Eh? Haikuwa draw.
Kwa hiyo leo mmekuja kutafuta draw.
Hatukuja kutafuta draw, nakumbuka wewe kwanza, wewe unataka historia za nyuma.
Zungumzia leo. Leo mmekuja kutafuta draw.
Yaani sisi hatukuja kutafuta draw. Tumetoka kilomita 360 mpaka unafika hapa. Umeelewa?
Ndio.
Kwa kazi maalum ya kuja kumsalimia Bwana Yakubu. Alafu ukumbuke kwamba sisi tuna mchezaji anafunga goli kokote. Mpaka sasa hivi tunavyokuambia magoli bora kati ya goli bora alilofungwa. Na tunajua kaifunga nani?
Kwa hiyo mnakuja kumsalimia Yakubu leo.
Na kumfukuzisha mtu kazi.
Sasa nikupe za ndani hizo.
Hayupo. Hayupo.
Anaanza leo Alisalimu.
Aanze. Alisalimu zile pena zile sasa tukuuliza sisi.
Na nyinyi mmejipanga na
Zile penalty kuzinyaka zile. Kazinyakia wapi zile?
Kazinyakia Mkwakwani.
Ndo alipata wapi jina?
Kule Mkwakwani.
Kwa watu gani?
Kwa bosi wa kaya.
Basi na leo wagosi wa kaya wao ndo watamvua heshima.
Ah, kaka.
Kwa leo kuna penalty?
Sasa nategemea na aina ya mchezo atakavyokuwepo.
Kwa uwanja huu hapa Coast hata akipata penalty 10 hawezi kupewa.
Lakini mchezo wa mwisho hapa wa kufungia msimu mlipigwa.
Msimu upi unasema wewe?
2022 23.
Ndio ulipigwa uwanja gani?
Si hapa mechi ya mwisho?
Ndio matokeo, hebu nipe. Mimi asahau.
Si nani ule nani Saido Ntibazonkiza?
Alifanya nini?
Si alifunga si goli 4 si goli 3 zile?
Ah, mavi ya kuku. Na Master Sulu bwana ulizungumza nini? Nitafute. Ila sisi tumekuja kufisha kibarua cha mchakazi. Kingine tumekuja kuwadhihirishia watu wa Tanzania.
Mmekuja kwanza kibarua kimefanyaje?
Tumekuja kumfukuzisha mtu kazi.
Nani?
Wewe utaona tu baadaye. Hapo wana bosi wao kulialia.
Nani?
Kishaanza kulialia. Kwa hiyo leo tunamaliza mzozo wa fitna.
Unajua Simba na wabosi wengi.
Nani?
Simba na wabosi wengi.
Sisi tunajua bosi wao mmoja.
Nani huyo?
Unamjua wewe?
Kaka.
Hataji tuongee mpira dakika 90.
Okay.
Mimi ninachokwambia
Mechi ya leo.
leo timu iko safi. Hakuna matatizo yoyote.
Mnajiamini sana leo.
Tunajiamini sisi tumetoka kilomita 360. Tumekuja kuchukua pointi 3. Alafu sifa kubwa ya mshabiki wa Coast. Hakuna mshabiki wa Coast mzee. Yaani mzee kwamba mtu ana miaka 20 30 anipende tu Coast.
Bwana Ibrahim Ajibu leo ndani kwenye chama lake.
Na nishakwambia kwamba sisi tuna mtu ambaye anafunga goli kokote.
Ajibu Migomba.
Ajibu Migomba.
Bwana.
Unasema chama lake la
Anakuja kukutana na chama lake la zamani.
zamani wapi? Ayubu kabla kutoka kuingia Coast unajua alitoka wapi?
Mimi Unajua namzungumzia bwana Migomba unajua.
Migomba ndio kabla ya kufika Coast alitoka wapi? Alipita anapopita.
Katoka alikotoka kaenda Coast.
Akapita kama timu tatu ndio katua Coast, afu tuambie timu chama lake la zamani kweli?
Si chama lake la zamani kabla ya kwenda huko alikoenda, lakini alitokea hapo.
Lakini yeye ukumbuke nao na mtu wao kamati ya ufundi naye pia anakutana na chama lake la zamani.
Kaka, huyo mtu wa kamati ya ufundi ni nani?
Mgunda anatoka wapi? Naye si anakutana na chama lake la zamani au?
Wewe kwanza. Mgunda kwani yuko kwenye hichi kikosi cha leo?
Nani?
Kwenye hichi kikosi cha Simba leo?
Nimekwambia kamati za ufundi.
Kamati za ufundi.
Kamati zao kwa si yumo au hayumo? Au wameshamfuta?
Mimi nitajua wapi kaka?
Leo bwana tunachotaka sisi dakika 90. Marefa wawe fair. Wasiangalie kwa sababu jana nani kashinda, walazimishe leo na nani na leo ashinde. Umeelewa? Marefa wawe fair dakika 90 afu nitafute. Summa wallahi leo tusipopata ushindi hapa.
Bwana, hali ya hewa ya Tanga na hapa vipi?
Sawa sawa tu.
Sawa tu.
Ni pwani Hakuna kisingizio.
Hamna kisingizio leo.
Hata ukiangalia jana nyuzi joto ndo zile zile. Nyuzi joto 29, nyuzi joto 29.
Kwa hiyo nataka uniambie mnyama leo anakufa ngapi?
Leo mnyama hamna tuna tatu.
Tatu.
Hata tukipata goli moja lakini litabeba pointi 3. Itakuwa ni yale yale kwenye hesabu zetu bado.
Bwana, tusubiri dakika 90 zitaamua kitu gani hapa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mimi ni Morris, nyuma ya kamera niko na Almasi Adam. Bwana, mimi nakutafuta ndani ya dakika 90 zikishaisha.
Kipindi cha kwanza njoo nipo jukwani pale kwenye amsha ndachukulia watu vitu kwanza kule. Natia
Bwana, kama unavyojionea mandhari ndio hiyo unavyojionea, watu tayari wameshafika hapa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuweza kushuhudia kila kitu ambacho kitakachoendelea ndani ya dakika 90, Simba dhidi ya Coastal Union. Sisi Kishamba Media tuko hapa kwa ajili ya kukupa update zote ambazo zinaendelea hapa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Almasi Adam.